Na zaidi ya wananchi 6,000 wilayani Monduli mkoani Arusha wameishukuru serikali kupitia mpango wake wa kunusuru kaya maskini unaotekelezwa na mfuko wa TASAF kwa kuwawezesha kuwaingizia kipato ambacho wameweza kununua chakula, hali ambayo wanasema imesaidia kuondoa tatizo la utoro pia mashuleni. Zaidi mwandishi wetu Sechelela Kongola ana taarifa zaidi.
Cha Kipok katika wilaya ya Monduli mkoani Arusha wakiwa wanapokea fedha kwa ajili ya kunusuru kaya maskini ambao wengi wao wamekiri kuondokana na tatizo la umaskini lilokuwa linawakabili kipindi cha nyuma. Baadhi ya wakazi wa kijiji hicho, Dina Justin pamoja na Namangasa Leo, wamesema tangu waanze kupata fedha hizo wameweza kupunguza tatizo la ugumu wa maisha, kwani wameweza kupata mahitaji yote muhimu katika familia zao.
Imetunusuru katika hali ya umaskini, maana sisi tulikuwa watoto wetu, yani katika familia yetu watoto wetu walikuwa hawaendelee vizuri, kwa mavazi walikuwa hawafai, kwa mifugo tulikuwa hatufugi, lakini kwa sasa hivi tunafuga, watoto wetu wanavaa uniform, madaftari wanapata, mafuta asubuhi wanajipaka, pia chai wanakunywa asubuhi.
Hela ya TASAF inatusaidia kabisa, kwa maana tulikuwa tuna shida sana, watoto kusoma ni shida. Yaani wengi walikuwa wanataka kuwa watoro kwenda shuleni kwa ajili ya mavazi ya shule. Tangia tulipoanza kupokea hizi hela, watoto wamevaa vizuri, wamependa shule, wamefurahia kwenda.
Mwenyekiti wa kijiji hicho Lembris Lekinyile amesema fedha zinazotolewa na TASAF zimesaidia kuinua hali ya maisha ya wananchi, kwani mwanzo walikuwa wanashindwa kuzimudu familia zao, hasa watoto wanaosoma shule, lakini kwa sasa wameanza kumudu kwa kuanzisha miradi ya ufugaji.
Kwa uwezo mkubwa TASAF wamesaidia, kwa sababu mara ya kwanza kabla wajaja watu walikuwa kwa hali mbaya, lakini waliweza kupata ile kiasi fulani ya hela wakanunulia mbuzi, kuku na wengine wamenunua bati moja moja kwa ajili ya kutoka kwenye hatua ya nyumba ya majani kwenda kwenye hatua ya bati.
Mratibu wa TASAF wilaya Monduli Lilian Chichidoe amesema kuwa wilaya hiyo ilianza na walengwa 280 ambao tangu mradi umeanza wamepatiwa shilingi milioni 60 ambazo zimesaidia kuboresha maisha yao, kwani wengine wameweza kuwezeka bati na kuondokana na nyumba za nyasi pamoja na kununua sola kupata nishati mbadala.
Mpaka sasa wakati tunaanza mradi tulikuwa jumla na walengwa 6242, lakini tukaja kufanya zoezi la kutoa walengwa wale ambao hawastahili waliingia kwenye mradi. Kwa hiyo baada ya kufanya screening mpaka sasa tuna walengwa 6213. Ina maana kuna walengwa 29 ambao wamefutwa, wanaonekana kwamba hawastahili kuingia kuwa kwenye mradi.
Mradi wa TASAF unaendelea katika wilaya ya Monduli wenye idadi kubwa ya wafugaji ambao wanahitaji uwezeshaji ili waweze kukabiliana na tatizo la umaskini hususan katika kaya zenye umaskini uliokithiri. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.